Tumepoteza pointi 3 na napasha kupatia credit kwenye tulicheza nao. Walicheza vizuri kuliko sisi. Naweza sema kama determination ya kwao ilikuwa mingi, walikuwa first on the ball, second ball walikuwa wanazicheza. Hata ukiangalia jinsi wanamiliki mpira, napasha kuwapatia credit. Hatukukuwa na siku nzuri leo. Circumstances, tumeenda dakika za mwanzo tukashindwa penalty pale pale, kabla kama ya dakika 2 tukafungwa goli. Hiyo yote ikatutia kwenye pressure, lakini tukasawazisha. Lakini kwenye mbio zetu za kutaka kufunga hatuku maintain compact, timu yetu ikuwe compact. Unakutana wachezaji wamoja wanabaki mbele, wengine wanabaki nyuma. Sasa hiyo ikapatia wenzetu wenye tulikuwa tunacheza nao space za kucheza katikati. Hatuna wakati wa kucomplain, wa kutupa lawama kwa mtu. Ni kwenda kujipanga kwenye mechi ya juu. Tuna mechi nyingine Sunday na nawaza kama ligi ingariki ina mechi zinafika 12. Sisi ndio wa kujiinua sisi wenyewe.
Kaze, kipindi cha kwanza mnaonyesha kandanda safi, lakini kipindi cha pili wachezaji wako hasa katika upande wa kiungo walikuwa wanapoteana. Labda wewe uligundua ni kitu gani hasa ambacho kimesababisha wakapoteana na kupoteza mchezo huu wa leo?
Naweza sema kama unajua, wakati mechi kama hizi unakutana wachezaji wamejitia ndani sana kama wanapaswa kufunga, na hii ni ligi, kama upati pointi 3 unapaswa kutafuta pointi 1. Sasa ukakutana kuna gap kubwa ya wachezaji, wamoja wako mbele, wengine wako nyuma, katikati tunabaki na wachezaji wachache. Hiyo ndio naweza sema kama discipline tactic ndio imetugharimu kipindi cha pili. Hiyo tutaiongelea, tutafanya mazoezi kama limoja, lakini kitu kikubwa ni sisi wenyewe kujiinua na kwenda kwenye mchezo wa Sunday, tuko imara.